Naam, asante sana kwa kuendelea kutazama Sema na Citizen. Na katika kaunti hii ya Nyeri tutaendelea kuangazia suala hili tu la usalama na vijana. Na niko hapa na familia moja ambao wanasema kwamba kijana wao mmoja aliweza kushikwa na watu ambao wanaamini walikuwa maafisa wa usalama miezi 2 iliyopita na hadi sasa hawajui aliko. Na tuweze tu kusikia wao wanasema nini na tuweze kujua ni nini iliendelea, na pia watuweze kutueleza wao kwa maoni yao, labda vijana wanafaa kuhusishwa vipi kwa masuala ya usalama. Karibu sana, nataka utuambie unaitwa nani na utueleze ni nini kilitendeka na nyinyi mnasema nini kuhusu mtoto wenu na mtoto wenu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Purity Njeri Kamau na mimi ndio mama huyo mtoto mwenye alipotea. Ilikuwa Sunday tarehe 30, tarehe 4 mwezi wa tatu, ilikuwa mwezi wa tatu, mwezi wa pili. Ilikuwa kukakuja watu saa 8 usiku, wakakuja kwa nyumba ya mtoto wangu. Wakakuja, walikuwa wamevalia helmet na zile bulletproof, na walikuwa na zile gunshot, zile gun ndogo za black. Wakakuja wakaingia kwa gate, wakagonga mlango, wakavunja, wakaingia wakaanza kumchapa akiwa amelala. Wakamwamsha, wakamuuliza majina yako unaitwa nani? Akamwambia naitwa Abdalla Kamau. Akamuuliza wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo? Akasema mimi ni Muislamu. Akaambiwa lala chini. Wakachukua ID yake. Alafu kidogo kwa hiyo nyumba kulikuwa na vijana watatu, kila mtu amelala kwa rumu yake. Wakafungua dirisha, mmoja akatoka. So wenye mmoja alitoka akamuuliza majina yako, yeye akamwambia majina yake. Alafu akamuuliza ni Mkristo ama wewe ni Muislamu? Akasema yeye ni Mkristo. Akaambiwa rudi ukalale. Karudi akalala. Sasa mmoja hiyo nyumba ingine alikuwa ni Msomali. No, hao hawakujua kama kuna mtu kwa nyumba, walidhania ule mwenye amefungua mlango ndio ametoka. Sasa ule akakaa tu kwa nyumba, wale hawakujua. So ile kitu yote ilikuwa inatendeka, huyu alikuwa anaona. Ndio kidogo wakamweka pingu, wakaenda naye. No, kabla wamweke alikuwa analia, anaitana, anaita Meja. Meja ni mzee wa kijiji. Anaambia mimi mnanishika mimi si mwizi, nimefanya nini? Mnanichapa tu bure, wacheni kunichapa, muite wazee wa kijiji, muite watu wote, hata mamangu akuje, watu wawaambie kama mimi ni mtu mbaya. Wakambeba wakaenda na yeye.
Na labda kutoka hapo mliweza kupiga ripoti kwa polisi ama kuliendaje kwa kifupi?
Mimi nilikuwa na mimba, so mimi hata hiyo saa 8 usiku kutoka na ile kwenda kwa haraka pali walikuwa singeweza, although sasa watu walikuwa wananiita, singefika. Wakati nifika nikapata ile gari zimeenda, alafu kijana naye sasa tukachukuana tukaenda polisi tukaripoti, na OB namba ndio hii. Wakati tuliripoti au maskari wakasema hao sio walikuwa wamemuita, walikuja kumshika ati hawajui, na kama kuna maskari waliwashika kutoka mahali pengine maybe watawaambia. Alafu wakatuitisha picha yake, ndio hii picha tukapeleka. Wakasema wanafanya uchunguzi, tuogoje, watatuambia ati tuogoje na tumuombee. Sasa si tuko tu kuogojea hadi wale hatujaimpata.
Na labda tu kwa kifupi, mambo ya usalama katika eneo hili, najua hapa tuko Blue Valley, eneo la majengo. Labda usalama ukoje hapa na haswa labda vijana wanafaa kuhusishwa vipi kwa mambo ya usalama, ama nyinyi kama familia mngetaka kuona usalama ukishughulikiwa vipi?
Mi tu ningeomba kama kulingana vile wiko saa hii hakuna kazi, watoto tu wanakaa hivyo wakizunguka zunguka. So hata ukiona mtoto wa mtu amekaa na hakuna venye anafanya, ama wanafanya tu biashara nini, wanafanya kwa hustle leo, wakipata kazi kama hiyo ya kujenga barabara anajenga, kesho hakuna kazi. Unaona watu wakiona watoto tu, mtoto wa mtu anatembea, wataona mtoto huyu mtoto ni mwizi ama mtu anafanya kitu kibaya, na maybe ni kitu ya kukosa ya kufanya amekosa. Juu hata hao watoto saa ingine hata wanalala njaa, wengine wanakuja hata kuomba mtu. Kama mimi nikikutana na mtoto mmoja ni rika yao, wananiomba hata chakula. Wengine wananiambia mam, nipatie kaso nipate ya chakula. Unaona huyo mtoto sasa ni kazi amekosa, na maybe kungekuwa na tukazi venye watoto wanafanya kama wakati wa youth, ile wakati wa NYS, au watoto walifanya kazi sana. Hata huyu mtoto wangu alikuwa wakafanya kazi, hata chifu huko anajua juu yao ndio alikuwa anawakujia, na yeye alikuwa mkubwa wa kuandika au watu kuandika majina, kuchimba mamitaro hivyo na kutengeneza barabara, alikuwa mmoja wao. Alafu hata hizi barabara wanatengeneza ni kazi ya kidogo inakuja alafu inaisha.
Wakafanya fanya ikaisha. Hata hiyo wakati walimkujia hiyo usiku walikuwa wamefanya siku mbili wakasimamishwa. Ilikuwa saa hiyo Monday waamkie kazi. Juu hata kuna barabara inatengenezwa kwenda mochari na kuna ingine ilikuwa inatengenezwa pale St Mary's.
Naam. Asante. Na tukimalizia tu labda nizungumze naye kwa kifupi sana, utueleze hali ya vijana ikoje katika eneo hili na labda vijana wako salama ama wanaishi vipi na labda ni nini suluhu kwa kifupi tu.
Mimi naitwa Dennis kutoka Nyeri. Hapa vijana wanakaa na ile uoga uoga juu vile watu wanachukuliwa na mapolisi, kisha polisi wanasema hawajui. So watu wengi sasa hivi vijana wanarudi manyumbani kwao Gishagi, ile kukaa huko wanaogopea kushikwa pia wao, kama vile kijana wetu alishikwa. Kile tunaweza omba serikali tu itufanyie ni iweke vijana mahali, hata kama ni kwa hao wazee wa vijiji, at least waunganishwe na wao. Juu kama sasa kijana wetu alikuwa analilia wazee wa vijiji, nao wazee ni watu wazee, hawezi toka kwa nyumba haraka. Lakini kama kungekuwa na vijana wadogo wamehusishwa kwa hizo groups za youth za security, kijana wetu angetoka, vijana wangetoka. Lakini saa kungekuwa nazo, so tungeomba tu tuangaliwe pande ya security kidogo, yeah.
Naam. Asante sana. Haya, hali iko hivyo katika kaunti ya Nyeri. Hili ni eneo la Blue Valley. Na kutoka hapa tutaelekea hadi Kitale kwa mwenzangu Shitiabai ili tuweze kujua nayo hali ikoje katika kaunti ile. Kutoka kwangu mimi ni Martin, kazi kwako mwenzangu Shitiabai, utueleze je, huko mambo yamekaa vipi?
Martin, katika kaunti ya Trans Nzoia pia visa vya mauaji ya kiholela kutoka katika polisi ni kero katika eneo hili, kwani hadi kufikia sasa takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miezi miwili iliyopita zaidi ya watu watatu wameuawa huku hali yao ikikosa kujulikana. Moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wakazi wa hapa. Hebu tuambie, je, polisi wangefanyaje ili kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wanahusika na masuala ya uvunjaji sheria wanakabiliwa?
Okay, kwa majina naitwa Constant Wanyonyi. Maoni yangu ni kwamba polisi wangeweza tu kuwashika wale vijana ambao wamevunja sheria badala ya kufanya hii mambo ya extrajudicial killing. Sababu unakuta vijana wengi wanapotea na hawajulikani mahali ambapo wameenda, na visa hivi vimekuwa vingi Kenya, na serikali pia inabidi iingilie kati mzuri, iongeze, ifuatilie sheria kwamba wanaotenda kosa hili waweze kuadhibiwa, na maafisa wale ambao wanatenda jambo kama hilo pia wachukuliwe sheria, wapelekwe mahakamani na pia wapelekwe kama hata ni jela, and then baada ya hapo wataweza kubadilisha, pia watakuwa watu wema.
Labda wao maafisa wanasema vijana hawa wamekamatwa, wamepelekwa gerezani, wakitoka pia wanaendeleza visa hivyo. Ungependa vijana hawa wafanyiwe nini ili wasiweze kurejelea visa vya uvunjaji sheria, licha ya maafisa wa polisi pia wanavunja sheria kufanya mauaji ya kiholela?
Wakishatoka kutoka gereza wanafaa warudi katika jamii, watapokelewa sababu kule kuna marekebisho. Wakirudi kwa jamii watakuwa vijana ambao wamerekebika na watapewa. Kuna miradi mingi ambayo serikali inafanya saizi. Kuna serikali ya Jubilee imepeana pesa kwa vyuo vya, what do you call them, institutions za kusoma hizi za technical schools. Wanaweza enda pale wakasoma na wakapata taaluma fulani ili wasijiingize katika zile kazi ambazo ni za uhalifu na ni kuvunja sheria.
Niko na Kefa Were, ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia. Pia amekuwa akinakili masuala haya ya mauaji ya kiholela. Kefa, kufikia saizi ni watu wangapi vijana wangapi wameweza kuuawa kiholela? Na je, nyinyi kama wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika eneo hili la Trans Nzoia mmechukua hatua gani ili kudhibiti hali hii?
Okay, kufika sasa tuna takwimu kwamba tuna visa vitatu, watu ambao wameshikwa na polisi na hawajulikani mahali walipo. Visa hivi vimeanza kujitokezea katika kaunti hii. Mwanzo hatukuwa navyo, ingawa vilikuwa kwa siri, lakini kwa sasa tumenakili vitatu. Cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana, mzee ambaye ametoweka kwake na amepatikana amewawa, na baada ya jamii kusika mwili wake pia umefukuliwa na polisi na kupelekwa mahali ambao haujulikani. Vijana wawili wamepotea mpaka leo hawajulikani mahali walikoenda, tunafuatilia.
Kisa kimoja kimetufanya tumeingia kwa hapa Kitale kotini kuamrisha maaskari wetu hapa kuweza kutuambia yule mzee yuko wapi na alipelekwa wapi. Visa hivi vimeanza kujitokezea katika kaunti hii, na nauliza kwamba wale polisi ambao wamechukumika kisheria na kikatiba kulinda maisha ya watu, awe ni mhalifu suku, wao wamekuwa trained, wamefunzwa jinsi ya kuhandle wahalifu. Kwa hivyo kushika mhalifu na kumpotesha na kumuua bila kujulia jamii yake ni jambo ambalo hatuwezi kubali katika nchi ambayo ya kidemokrasia na nchi ambayo inaongozwa na sheria. Ya pili, nauliza polisi wakishika mhalifu aina hii, kwa kuna njia nyingi, akishafungwa na kutoka, aidha aweke katika kuna mashirika mbalimbali waweze kuwa, mashirika yanaweza kumchukua na kuwafunza na kuwafanya hao watu kuwa wawe reformed ili wasiendelee na mambo yao ya uhalifu ambayo wamekuwa naye ndani. Lakini kisha kwamba hata hajashtakiwa amepelekwa msituni kama area ya Swam ambayo sasa inatendeka, mtu anaenda forest na hawezi kupatikana tena. Ukienda Kiptoko the same, wakishika wanaingia forest. Sasa jamii inatafuta haionekani, na watu wakijua kwamba polisi akishashika mtu wao ndio wanaweza kumlinda huyo mtu asiwawe na raia. Sasa wapo ndio kuna usalama, na kama wanaolinda usalama wenyewe ndio wanaua raia, hiyo ni mambo ambayo mimi nikiwa mwanaharakati na mtu yeyote ambaye anaheshimu sheria hawezi kubali mambo kama haya kutendeka.
Labda maafisa wa usalama ama vyombo vya madola pia vinalalamika kwamba wale ambao wanavunja sheria wakiwaua maafisa wa usalama, nyinyi kama wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hamjitokezi kuwatetea, ni mnatetea tu wakati ambapo wale raia wameuawa ama wezi wameuawa ama watu majambazi wengine wameuawa. Nyinyi mnaweza semaje kuhusiana na swala hilo?
Swala kama hili kati ya yule jambazi na askari, nani ambaye amefunzwa kisheria kulinda na kuwa trained kwa mambo ya kulinda sheria na kukabiliana na uhalifu? Definitely maaskari ndio wamefunzwa jinsi ya kukabiliana na wahalifu na wakora. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati tungependa kwamba maaskari ambao wamejukumika kisheria kulinda maisha ya watu na kushika hao wahalifu na kupeleka kotini, wao wafanye kazi hiyo. Koti peke yake ndio na mamlaka ya kuhukumu mtu kifo. Lakini hawa ambao maaskari wanasema kwamba wanaharakati watetea wahalifu, hatutetei wahalifu, tunatetea sheria ambayo imewekwa kwa mujibu wa katiba ya nchi hii kulinda watu na uhai wao.
Kama ulivyosikia ni maoni tu kutoka kwa wanaharakati na wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na mauaji ya kiholela katika eneo hili, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miezi mitatu hivi zaidi ya vijana watatu ama watu watatu kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamepotea katika hali isiyoeleweka. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kupeleka moja kwa moja hadi Mwambao wa Pwani ambapo mwenzangu Francis Mtalaki ana maswala kama haya haya. Francis, kazi kwako.
Naam, asante sana Collins Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia kule Kitale. Na kutoka kaunti ya Mombasa ni kwamba visa hivi vimekuwa vikiripotiwa na si kaunti ya Mombasa pekee ila pwani kwa ujumla. Na tukiwa basi ni kaunti hii ya Mombasa imekuwa baadhi ya mambo ambayo yameweza kulaumiwa ni labda kutokana na yale magenge ambayo yalikuwa yakiwahangaisha wakazi wa kaunti ya Mombasa. Magenge mengi tu, inaarifiwa kwamba kaunti ya Mombasa pekee ipo na magenge zaidi ya 63. Kuna Wakali Kwanza, Wakali Wao, Wajukuu wa Bibi, Kongo na wengine wengi tu. Lakini kwa sasa ningependa kumshirikisha Francis Auma, mwanaharakati wa haki ya kutetea haki za kibinadamu, tuweze kujadili mengi kuhusiana na suala hili la mauaji ya kiholela. Tueleze takwimu zinasema nini na zinaashiria nini kwa ujumla,
Naam, kwa hakika masuala ya watu kuuawa ama kufa kiholela chini ya kupigwa risasi ama kupigwa na mob justice Mombasa, kipindi cha kuanzia January mpaka sasa mwezi wa tatu ni watu wa 7. Hiyo ni Mombasa peke yake. Lakini tumerekodi visa vingi sana sehemu za Kwale na sehemu za Kilifi, na Kilifi ndio inaongoza kwa masuala ya wazee kuuawa. Tunapata kama ni masuala ya vifo, Kilifi inaongoza wazee kuuawa kiholela, alafu Mombasa magenge ambayo yapo pia hivi sasa wamezidi kuumiza watu. Kwa hivyo hivi tunavyoongea, kisa cha juzi Jomvu, tumeona mtu amepigwa risasi na jambazi na ameuawa. Ni vita, tunaona ni vita ambavyo zina get out of hand, na sisi kama mashirika ama ushirika la Muhuri tunasema lazima serikali ishirikiane na jamii vilivyo, ili tuangalie ni jinsi gani tunaweza fanya masuala ya safety katika community yetu. Lakini visa vya extrajudicial killings hapa Mombasa vimezidi, hususan Kilifi, wazee kuuawa.
na labda sababu zinazochangia nini? Unasikia kama mpaka wazee wanauawa.
Hii kwa sababu ya umaskini, manake kama Kilifi ni masuala ya mashamba, sasa wanasingizia mzee ni mchawi, unauawa. Mombasa hapa ni utasema ni city na polisi ni kamba sasa wanakuwa overwhelmed na hizi magengi, ni watu kuibiana. Hata jinsi sisi tumebakurwa juzi simu na bunduki. Kwa hivyo unaona magenge yamezidi, lakini polisi lazima washirikiane na masuala ya jamii ili wapate zile information. Kwa hivyo masuala haya ni mengi, na sisi kama shirika tunasema lazima tushirikiane njia zote na polisi ili tukabidhi masuala haya. Shukran.
Asante sana. Kama mkazi, haya hizi visa vya mauaji ya kiholela, unaona labda sababu yake ni nini?
Kwa majina Mohamed Salim, kwa majina Mohamed Salim Sagar. Hizi mambo mara nyingi natokezea wengine bila pasi kujua kipi kiini cha undani zaidi, kwa sababu ukiangalia wingi wamekuwa wameuliwa kiholela bila kujijua, bila kuelewa kabisa kitu gani kiliwafanya mpaka kauliwa. But utapata kama visa vya Kisauni, kuna watu wameuliwa, vijana pia wao wanaua. So ukiangalia upande wa polisi, hii masala ya wao kusema wataua haitosaidia. Lazima tushirikiane sote kwa pamoja, tuweze kuzingatia, tuangalie kitu gani tulikosea pale nyuma awali. Manake Mombasa tukiangalia kulikuwa na amani zamani. Sasa kitu gani kimefanya vijana wakawa wabaya, ama tuseme kwa nini polisi wameweza kuua watu kiholela? Kwa hivyo lazima tuzingatie wapi tunakosea, turudi nyuma mwanzo kwenye vitabu vyetu vitakatifu, ndo tuweze tukaketi chini na wazee na vijana kwa pamoja na polisi na shirika hawa wa muhuri, ili tuweze kuangalia muafaka vipi tunaweza kusaidia vijana wetu.
Alafu kuna swala tete hapa kwamba kama mzazi inasemekana kwamba chanzo cha wengi wa vijana kuweza kuuawa labda na maafisa wa polisi ni kwamba hata wazazi mnaficha habari.
Kwa kweli sidhani kama wazazi wanapendelea masala ya kuficha watoto ama wanapendelea uhalifu, bali mimi nitasema kuna vijana pia wanakuwa na shida yao, masala ya starehe wameweka mbele. So katika vitu vingine wanavifanya ni kwa sababu ya starehe, wameweka starehe wakaingilia uhalifu kwa sababu ya kutaka kutambulika katika jamii, waweze kueleweka. Lakini si masala ati mzazi anaweza kutaka mtoto wake awe mhalifu ama afanye matendo mabaya, sidhani hilo.
Asante sana. Nikimpata wakili kwa mwisho hapa, labda tueleze upande wa sheria, unahisi kwamba wazazi wanafahamu kisa kinapotokea na kufikishwa mahakamani kwamba wanafuata taratibu?
Ingawaje tuna miaka mingi tangu kupata uhuru wetu, lakini raia wa wananchi vile wanavyofahamu sheria bado kuna gap, kuna mwanya mkubwa sana, na taratibu pia za kotini mpaka hivi sasa, wao mwananchi wa kawaida anaona ni kama ni vitu ambavyo viko very complicated. Yani kuna forums ambazo zahitajika ziwepo, na ili ndio umma waweze kufahamishwa taratibu za kufuata mtu anapohitajika kutafuta huduma kotini, ama mtu anapohitajika kutafuta huduma kama hata ni kwa vyombo vya serikali, kwa polisi na wengineo.
Upande wa uchunguzi, labda unaona maafisa wa polisi pia wanafanya kile kinastahili iwapo visa kama hivyo, manake wengi ndio wanalaumiwa kwamba endapo visa vinavyotokea bado kuna lalama upande wao.
Huwa kuna kizungumkuti hapa, manake mara nyingi visa hivi vikitokea, anayenyoshewa kidole huwa ni polisi, na huyo huyo polisi bado ndo anatakana achunguze ni polisi yupi ambaye aliyekeuka maadili ya kiserikali. Sasa hapo kidogo, mara nyingi inatakana jopo huru kama vile IPOA wapatiwe madaraka zaidi na uwezo mwingi wa kuweza kuchunguza hivi visa na kuweza kujua nani aliyehusika na hatua kuweza kuchukuliwa.
Asante sana wakili Chacha kwa muda wako. Naam, ni wakili huyo na pamoja na wakazi na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakizungumza nasi kuhusiana na mjadala huu.